Anwani ya makazi, anwani ya makazi. Anwani ya makazi inaundwa na namba ya nyumba, jina la barabara na posti kodi inatambulisha eneo halisi pale mtu alipo anapotaka kupelekewa bidhaa au huduma. Anwani inarahisisha kutambua eneo anapoishi mtu, inarahisisha kutambua kitu kilipo kwa usahihi. Kwa kazi za posta inarahisisha.
Mawasiliano kwa wote, makofi tafadhali.
Mheshimiwa mbunge amekuwa mstari wa mbele kuwapigania wananchi wake wa jimbo la Igalula. Na Mheshimiwa mbunge kwa kweli amekuwa msumbufu kweli kweli kwenye maofisi yetu. Sio ofisi ya waziri, katibu mkuu, mtendaji mkuu wa UCSAF, amekuwa akipiga simu usiku na mchana. Na majukumu niliyopatiwa na wananchi wa Igalula ni makubwa. Siwezi kupata usingizi kama sijafanya kazi ya wananchi wa Igalula. Hivyo nakupongeza sana Mheshimiwa mbunge. Lakini vile vile Mheshimiwa mbunge, tukiwa tunafahamu kabisa kwamba jimbo lake ni kubwa. Jimbo la Igalula lina kata nyingi. Mheshimiwa mbunge anakuja kuzisemea bungeni, anakuja wizarani kuzisemea, lakini vile vile hatoshi kusema, anafuatilia. Na ndio maana leo hii ameongea kabisa kwamba ahadi ilikuwepo katika viongozi mbalimbali waliopita. Wabunge wengi wamepita, walifanya ahadi lakini hayakuweza kutimia. Serikali kupitia mfuko wa mawasiliano kwa wote iliamua kujenga mnara huu katika kata hii ya Loya kwa lengo la kuboresha huduma za mawasiliano katika kijiji hiki cha Magulyati na kijiji cha Migongwa ili kuhakikisha wananchi wa vijiji hivi vinapata huduma ya mawasiliano ya simu ili waweze kujiletea maendeleo na kubadilishana taarifa mbalimbali. Mnara huu uliojengwa una faida mbili. Faida ya kwanza, wananchi wa Magulyati wataweza kutumia mnara huu kwa mawasiliano ya simu, kwa kupiga na kupokea simu. Lakini vile vile huu mnara umejengwa kwa teknolojia ambayo itaweza kurahisisha upatikanaji wa intaneti, yaani 3G na 4G. Hivyo basi tunaamini kabisa kwamba hata halmashauri hii wataweza kutumia intaneti hii ili kuwawezesha kukusanya mapato.
Furaha namba moja, tangu uhuru, tangu tumezaliwa, wamepita wengi, viongozi wengi, waliwaahidi mambo mengi, lakini kubwa ambalo waliwaahidi upatikanaji wa mawasiliano ya simu. Uongo kweli? Haya, pigeni makofi. Na hata mimi nilipokuwa nikisimama mbele yao nikiwaambia nitakwenda kutatua changamoto ya mawasiliano, waliniambia niache uongo. Kwa kilugha walisema acha kalomolomo, walisema mlambaina. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Waziri, leo tumekuja hapa na wananchi hawa wameamini serikali ya Mama Samia inakwenda kutekeleza maendeleo kwa vitendo. Habari za kuwadanganya, habari za kuwaletea lugha laini wakati wa uchaguzi hazipo kwa serikali hii. Wanatoa shukrani kubwa sana kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Utufikishie salamu hizi kwa sababu hawakuwahi kuwaza kama watakuja kuteguka kwenye kitendawili hiki. Lakini nichukue fursa hii na mimi kukushukuru wewe, msaidizi wa Mheshimiwa Rais. Nimekuwa nikikusumbua sana juu ya upatikanaji wa mawasiliano katika jimbo langu la Igalula, na wewe uliniitikia na ukanipa ushirikiano mkubwa. Mimi kama kiongozi mwenzio ninakushukuru sana kwa niaba ya wananchi wangu wa jimbo la Igalula.
Na kwa namna ya pekee niweze kuwaambia tu namna gani mbunge wenu amekuwa akiwahangaikia kuhusiana na swala zima la mawasiliano. Kila wakati alikuwa ofisini kwetu kwa ajili ya kuona kwamba maeneo yake yanaweza kupata huduma za mawasiliano. Na Ambapo tunatekeleza, tunashirikiana sana na wenzetu makampuni ya simu ambao ndio wanaleta sasa mawasiliano yenyewe, lakini serikali inatoa fedha, kiasi cha fedha kwa ajili ya kuhakikisha kwamba watoa huduma wanaweza kuleta huduma katika eneo hili. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, tangu kuanzishwa kwake taasisi hii ya mfuko wa mawasiliano kwa wote, tumekwisha saini mikataba ya kupeleka mawasiliano katika kata 1112. Na katika miradi hiyo kata 796 tayari ina huduma ya mawasiliano ikiwemo kata hii ya Loya na hususan katika kijiji hiki cha Magulyati. Kuna mtu anaweza kaona mnara tu akajua huu mnara ni wa Airtel, lakini mnara huo serikali imewekeza hela ili Watanzania hao waweze kupata huduma za mawasiliano. Isingekuwa serikali, mimi niseme wazi kabisa, leo wana Magulyati msingekuwa na mawasiliano. Kwa hiyo kwa namna ya pekee kabisa tuwashukuru sana Mheshimiwa Rais pamoja na wizara yetu na kila mtu ambaye ameshiriki kwa namna moja au nyingine kuhakikisha kwamba huduma za mawasiliano vijijini zinapatikana.
Ni kushukuru sana serikali yetu ambayo inaongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa jinsi ambavyo imeendelea kuitazama wilaya yetu ya Uyui kwa kutuletea fedha za miradi mbalimbali ya maendeleo, kwa sababu hata katika mradi huu ambao leo unaenda kuuzindua wa mnara wa simu, mradi huu kama alivyozungumza mtendaji mkuu wa mfuko wa mawasiliano kwa wote, kwamba katika wilaya ya Uyui katika miradi inayoendelea kutekelezwa sasa hivi tunayo miradi 24 ambayo imekamilika, lakini yako mengine 6 ambayo bado iko katika hatua za ukamilishwaji, na ametoa taarifa mbele yako kwamba kufikia Julai mwaka huu 2022 miradi hii itakuwa imekamilika, lakini pia kwamba bado kuna miradi mingine 19 mipya ambayo itaanzishwa katika mkoa wetu, na Uyui ni mojawapo ya sehemu ambayo itanufaika na miradi hiyo. Lakini kwa miradi hii inayoendelea kutekelezwa sasa hivi, Mheshimiwa Naibu Waziri, kama taarifa tulivyopewa, ina gharama ya shilingi bilioni 3.8.
Na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na viongozi wote mlioko hapa, mimi nimepewa jukumu la kutoa salamu. Salamu zangu za kwanza, naomba nithibitishe yale yote yaliyosema na mbunge wetu wa jimbo la Igalula, ndio mahitaji yetu wananchi wa wilaya ya Uyui. Tunakushukuru sana Mheshimiwa mbunge kwa mawasilisho mazuri. Lakini la pili ni shukrani. Sisi wananchi wa wilaya ya Uyui na kwa niaba ya baraza la madiwani tunawasilisha shukrani zetu za dhati kwa namna ambavyo mmetusaidia kusambaza minara ya mawasiliano kwenye wilaya yetu. Tulikuwa tunapata shida, watu walikuwa wanatorosha mazao, tunashindwa kukusanya mapato, lakini kupitia kwako na kupitia kazi kubwa ambayo imefanywa na Mheshimiwa Rais inatuwezesha kupata taarifa kila mahali.
Wengi hapa wamepita wabunge wengine, lakini walikuwa wanatudanganya, tunaletea mtandao tunafanyaje, lakini vitendo vilikuwa hamna.
Huyu kwa muda mfupi tu.
Lakini kwa huyu mbunge wa jimbo la Igalula ni mchapakazi, ni mtu mwadilifu, anafanya kazi kwa juhudi zote, na sisi tunamunga mkono, tunamwombea heshima, unaona, tunamwombea yani azidi kuendelea na mfumo kama huu, na sisi tuko pamoja na yeye.
Kwa kweli kwenye kata hii mimi nimeishi zaidi ya miaka 26. Ni shida ngumu mpaka tupande kwenye vichuguu juu ya miti na nini, lakini kwa sasa mawasiliano tumeshapata, tunashukuru kwamba tunamshukuru sana Mheshimiwa mbunge, aendelee na hizi juhudi za kutushughulikia sisi watu tulioko kwenye jimbo lake la Igalula.
Halo. Habari. Safi kwema. Kwa kweli tunashukuru kwa kipindi hiki tulicho nacho, kwa sababu zamani tulikuwa tukihangaikia mtandao, tulikuwa tukiondoka hapa tunaenda kwenye miti, kwenye vichuguu, lakini tunashukuru sasa hivi mbunge wetu katuletea mtandao. Lakini.
Hebu nifanye basi 3300 ndio itakuwa vizuri zaidi. 3300 niwekee pisi 100. Swala hili la mtandao nalishukuru sana kwa sababu mpaka sasa hivi nina uwezo nikafanya biashara zangu bila usumbufu wowote. Ninaagiza mali yangu, hata kama nataka mali ya kutoka Dar es Salaam naipata hapa hapa nikiwa nimekaa Magulyati na nikuta kwa wakati. Hata hiyo bidhaa nahitaji ya kutoka Mwanza naipata nikiwa hapa hapa. Kwa hiyo ni jambo la kushukuru kwa kweli, hata kama una mtaji mdogo, tumekuwa na uwezo wa kuweza kulikava vizuri kwenye biashara zetu. Kwa cha msingi namshukuru sana mbunge naomba endelee kuwa na moyo wa hivyo, atuletee na huduma zingine nyingi za kijamii.
Kiongozi team leader wa Airtel, nashukuru sana kwa kufungiwa mtandao eneo hili la Magulyati, tumeweza kupata mawasiliano.
Kama vile huduma za kipesa, kutuma na kutoa pesa, vile vile kusajili laini.
Kupatikana kwa mnara huu kwanza umeleta maendeleo na ile amsha amsha. Maana watu walikuwa wana simu kwa ajili ya kusikiliza mziki tu, na wengi simu zao walikuwa wananunua memo wanaweka kwenye simu basi, lakini sasa hivi watu wote wameweza kusajili laini za simu na wanapiga simu, wanawasiliana na ndugu zao sehemu mbalimbali.